Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote ya kuandama kwa mwezi nchini, na vyombo vyetu vya kufuatilia vimefuatilia mikoa yote hadi wilaya zetu tulizonazo, lakini hatujapata habari ya kuandama mwezi kwa siku ya leo. Kadhalika hatujapata mwezi taarifa zake Zanzibar. Muda mfupi tu ofisi ya Mufti wa Zanzibar imewasiliana na mimi kunipa taarifa kwamba mwezi haukuandama, na wao wanaingia katika mitambo kwa ajili ya kwenda kutangaza kwa mwezi haukuandama. Kadhalika tumewasiliana na Kenya ambao tunashirikiana sehemu tatu hizi, Kenya, Tanzania bara na Zanzibar, juu ya masala ya mwezi. Wao hawakuona na pia walitangaza mapema siku mbili kabla ya kwamba mwezi hauwezekani kuonekana kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunatangaza kwa Waislamu wote Tanzania kwamba mwezi haukuonekana. Tunaendelea kukamilisha siku 30 kesho, na leo tarawehe inaendelea kama kawaida, na tunataraji biidhnillahi taala Mwenyezi Mungu atupe uhai mrefu na atupe siha kamil. Tutaswali Idi siku ya Jumamosi insha Allahu taala. Taarifa hii tunaitoa rasmi kwa Waislamu wote, bali kwa Watanzania wote, ya kwamba mwezi haukuonekana, na hiyo ni kheri na ni rehma, kwa sababu zile siku za kheri na baraka zinaendelea kupatikana. Baada ya maelezo machache hayo, niseme wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.